Hongera sana kwa kupokea yale unayofundishwa na walimu. Hayajaja kwa bahati mbaya, kwa sababu na wewe umekuwa ni mtoto msikivu. Tunao watoto wengi hata sisi majumbani huku tunaishia kugomba gomba, lakini ukimpata msikivu unayomwambia ndio anazaa matunda kama ya kwako. Nikupongeze sana kwa bahati nzuri hii ambayo umeipata na fursa kubwa ambayo unaenda kuitengeneza. Sasa alipokuwa anaongea hapa mkurugenzi wako amesema juu ya sifa ambayo unaitengenezea shule ya Fountain Gate, lakini mimi nikuongezee sifa ambayo unatutengenezea mkoa wa Dodoma, lakini sifa ambayo unatutengenezea Watanzania. Ukienda kule mara kwanza wataangalia passport yako, kuna document utajaza, lakini zote zitakuwa zinaulizwa uraia wako, unasema Mtanzania. Watakuwa wanaangalia huyu Mtanzania yukoje. Kufanya kwako vizuri wewe ni fursa kwa Watanzania wengine wengi kutoka shule ambayo umetoka, lakini kutoka Watanzania wengine mahali pengine, kwa sababu wewe umeonyesha kipaji kikubwa. Hiki kipaji peke yake pamoja na hayo mengine ulionayo, kuwa kichwani pia mambo yako ni mazuri, naambiwa unafanya mazuri kwenye masomo, lakini maadili. Mimi nitoe wito, ukienda kule walimu wa Fountain Gate hawapo. Huenda walikuwa wanakurudisha ukitaka kwenda hivi, Mary rudi, huu ndio mstari sahihi, huku ndio wapi. Sasa hivi utakuwa ni wewe na wale watakaopokea. Tunaamini utapokea na walimu wazuri na walezi wazuri, lakini pia na marafiki wengine utawapata tofauti na waliokuwa nao hapa. Niendelee kukupa shime, niendelee kutoa wito kwako, niendelee kukuambia kuwa yoyote utakayekutana naye, wewe endelea na msimamo wa maisha yako. Yaliyokufanya ukaende kule ndio hayo hayo shikilia. Sio ukasema huku kumbe bwana maadili yao yalizidi, huku ni ushamba, huku kutosali sana, huku hawasali. Siku utakuta mtu akufundishi kusali. Wewe ondoka na kitabu chako cha dini. Na mimi itabidi bwana nimtafutie Biblia hapa, kwa sababu usije ukafika kule ukasema sasa jamani kule nilikofika sikuona kwa kwenda kusali, kwa hiyo nimesahau kabisa yale mambo ya imani. Lakini imani ni jambo la msingi, limekufanya wewe umefika ulivyo, kwa sababu imekujengea maadili. Usije ukaacha maadili ambayo umetoka nayo hapa, ndio yamekujengea nidhamu ulionayo. Lakini kusoma, usije ukatamani sana michezo ukasahau sasa upande wa pili. Bahati nzuri wenzetu wanafanya vyote kama wanavyofanya Fountain Gate, elimu na kipaji. Kile kipaji chako kimeshaonekana, unaenda kule kwa ajili ya kukikuza, kukiendeleza kiwe kikubwa zaidi. Kama hapa umeonekana bora Fountain Gate, ukaonekana bora mkoa wa Dodoma, ukaonekana bora na Afrika, ndio maana ulienda kwenye mashindano ya Afrika na mkawa washindi. Kule unaenda kuonekana ukawe bora duniani, sababu umevuka mipaka ya bara la Afrika, sasa umeenda kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo akili yako ikiwa hivyo, ujue kuwa unavihitaji vyote. Elimu kwenda kwenye kimataifa bila michezo, bila elimu wenzetu haipo. Wenzetu vyote vile vinaenda pamoja. Kwa hiyo lazima ukazane na masomo yako kama ambavyo umeonyesha uwezo wako sasa. Lazima ukazane na kipaji chako kama ambavyo umeonyesha uwezo wako sasa. Mtakuwa wengi, utakutana na wenzako, lakini sisi na utataka ukawe nyota. Unasikia eh? Ukawe nyota ya wengine.